Jiongeze na M-Pesa ushinde na SportPesa. Karibu sana mtazamaji, kumbuka leo kuna TVS King Deluxe inaondoka na unaweza ukamiliki mtaji hapa kwenye timu ya ushindi. Mimi naitwa Frank Charles Gibebe, mwenzangu Happiness Wandela, yeye yuko Musoma ambako huko kuna mshindi wetu anakabidhiwa TVS King Deluxe. Shuhudia moja kwa moja na kuunganisha na Happiness Wandela.
Mambo ni SportPesa. Kwa mara nyingine timu ya ushindi imerudi tena Musoma, lakini safari hii mambo ni kujiongeza na M-Pesa, alafu unakwenda kumiliki mtaji kitu cha TVS King Deluxe kupitia SportPesa. Tupo hapa tayari kabisa kwa ajili ya kumkabidhi mshindi wetu Bwana Enoch Sagwa bajaji aina ya TVS King Deluxe.
SportPesa bwana, nimejulishwa na rafiki yangu. Basi juzi siku si nyingi nikashangaa napigiwa simu kwamba umeshinda. Mimi huwa najishughulisha na biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo siku hiyo nikawa na rafiki zangu katika biashara zangu. Pale nikapigiwa simu nikamwambia sasa nimeshinda, hawakuamini, nasema huu ni huo. Tena rafiki zangu wameweza kubeti nao.
Hebu niambie, baada ya kujiongeza na M-Pesa afu ukaenda kumiliki mtaji, unahisi huu mtaji wako utaenda kukusaidia kwenye changamoto gani ambazo kila siku ulikuwa unapambana nazo kwenye maisha?
Yani mtaji ni bonge ya biashara. Yani hapa eneo letu hili, hii biashara ya bajaji imekuwa kubwa sana. Watu wanapenda bajaji kuliko daladala. Kwa hiyo naamini nitapiga bingo la maana tu. Mimi wakati nacheza nilijua kwamba bajaji ni biashara kubwa. Kwa hiyo niliamini kwamba nikipata bajaji tu nitakuwa napata hela ambayo nitafanyia shughuli zangu, nitajenga, nitafanya nini. Kwa hiyo nilikuwa na matumaini hayo, nashukuru nimeyapata tu.
Na wewe M-Pesa yako waga unaifanyia nini?
Nafanya shughuli nyingi sana, shughuli nyingi, wanatumia ndugu zangu hela, nafanya transaction kama za kununua miamala ile ya kununua luku, nalipa vitu vingi tu. M-Pesa natumia kwa shughuli nyingi sana. Nilijiongeza bwana, nilipoambiwa ukibeti kwa M-Pesa kupitia SportPesa utashinda bajaji. Nikasema hapa ni kujiongeza moja kwa moja, hakuna kuchelewa.
Na mimi nacheza hii michezo, kwa hiyo naamini kwamba michezo hii sio ya uongo, ni mchezo ya ukweli. Sababu mimi nimeshashinda sana, nikicheza napata 100,000, 200,000, nishashinda sana hizo.
Unacheza sana na SportPesa?
Nacheza sana na SportPesa. Hata jana nimecheza.
Hebu niambie,
Ni mchezo wa kweli. Watu wanacheza na wanashinda. Sio kama michezo mingine ambao wanacheza wanapewa odi ndogo wanadanganywa huko. Waje SportPesa ndio kila kitu kipo.
Hongera sana mshindi wetu ambaye umekabidhiwa TVS King Deluxe. Sasa na wewe ambaye unanitazama hivi sasa unatamani kushinda na timu ya ushindi ili uweze kumiliki mtaji. Siri ya ushindi ni wewe kujisajili na SportPesa, ambapo unasogea kwenye uwanja wako wa message kupitia simu yako, unaandika neno game, unatuma kwenda 15888. Baada ya hapo unapokea ujumbe unaokuonyesha utume neno kubali. Yes, tuma neno kubali. Unaona namba zako sambamba na namba za siri. Hapo umefanikiwa kujisajili na timu ya ushindi. Sasa baada ya hapo kinachofuata ni wewe kuweka pesa kwenye waleti yako ya SportPesa kupitia M-Pesa. Kumbuka namba yetu ya kampuni ni 150888 na kumbukumbu namba ni 888. Sawa kabisa na kuandika neno SportPesa. Hizi ndio njia nne za wewe kucheza na SportPesa kutafuta ushindi wako. Njia ya kwanza, unacheza kupitia SMS. Njia ya pili ni kucheza moja kwa moja kupitia app ya SportPesa ambayo unaipakua kwenye tovuti yetu ya sportpesa.co.tz. Njia ya tatu, unacheza kupitia tovuti www.sportpesa.co.tz. Na njia ya mwisho kabisa ya mafanikio na rahisi kabisa ni kucheza kwa kubofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Kumbuka kujiongeza na M-Pesa, unashinda na SportPesa, na kucheza mara nyingi zaidi ndio unajiongezea nafasi ya kuibuka mshindi.
Wachezaji wa SportPesa mbali ya kushinda fedha walikuwa wakishinda hizo bajaji, lakini vile vile kushinda katika safari ya kwenda Uingereza. Kwa bahati mbaya sana, mshindi wa safari ya kwenda Uingereza hataweza kufanya safari hiyo kwa sababu nyingine yoyote ile, kwa sababu kuna wengine walikuwa na sababu za kifamilia, kuna wengine ndio hivyo walitaka kwenda, lakini kwa bahati mbaya sana ubalozi wakatukatalia kuweza kupata visa. Jambo hili kusema kweli limetukwaza, lakini hatuna jinsi. Tulikuwa na wajibu wa kutoa hizo zawadi ya kupeleka mtu Uingereza au mshindi Uingereza, na kwa utaratibu ule ule endapo haitawezekana kwenda Uingereza, basi kanuni zetu zinatuelekeza kwamba tutoe zawadi hiyo ya shilingi milioni 1. Hivyo Kila mmoja atakuwa na mfuko wake ambao ndani kutakuwa na shilingi milioni 1.
E bana, kwenye biashara hivi sasa pesa ni M-Pesa.
Sasa mimi naitwa Asheli Chocha Bachunya, ni sales officer wa kampuni ya City Music Sound. Kwa kweli malipo ya lipa kwa M-Pesa ninakubali sana. Maana kabla hata ya lipa kwa M-Pesa tulikuwa tunalazimika kumkopesha mteja pasipo uhitaji, yani mtu anaenda lipa kwa wakala anamaliza, au kwangu simu inajaa, yani mpaka nilazimika kumkopa mteja bila kuhitaji. Lakini kwa sasa hivi yani mambo yanaenda vizuri, na ambacho nafurahia kwamba hii huduma imesambaa Tanzania nzima. Mimi nashangaa mtu yupo Kigoma, Kasulu ananilipa kwa M-Pesa, yani mpaka nashangaa Magete huku Katoro, Mbeya, ina kwamba Tanzania nzima pote imesambaa. Hii lipa kwa M-Pesa ni sawa na keshi, yani haina tofauti na keshi na ni safe. Mara kunatoa hapo hela una transfer benki, na kama unataka kujishirikisha na mikopo mikopo, haki ya Mungu kubali fursa. Kwa hiyo kama umekosa huduma hii dukani kwako, basi tu uko kwenye hasara. Nenda na wakati.
Lakini kwenye mahitaji yako ya kila siku pia pesa ni M-Pesa.
Mna huduma ya lipa kwa M-Pesa?
Ndio mtumishi wa Mungu.
Kwa sasa ni utandawazi. Isitoshe kwamba maisha sasa hivi huwezi kutembea na pesa mkononi. Unaweza ukakabwa na ukanyang'anywa fedha zenyewe na usifikie malengo ya kile ambacho unataka kufanya. Kwa sababu ni huduma ambayo inamrahisishia Mtanzania kuto kutembea na pesa mkononi na akapata majanga. Hata kama akipoteza simu anaweza kwenda kuhudumiwa line na fedha ikawepo na baada akaweza kufanya huduma kama hii. Kwa hiyo nashauri watu wanaokwenda mjini kama hapa watumie huduma kama hii.
Wakati ni sasa wa kuchezesha draw yetu kumfahamu mshindi wa Jiongeze na M-Pesa, alafu mwisho wa siku unashinda na SportPesa. Naelekea kwenye kitufe cha ushindi. Kitufe hiki ndio kinafanya maamuzi yote ya. Yes. Ehe, hapo unazichanganya karata zako, pressure pressure, M-Pesa ukatupia kwenye wallet ya SportPesa. Mambo ni hivi. Yes. Na huyu ndiye mshindi wetu wa leo anayejishindia TVS King Deluxe.
Halo.
Hello. Habari?
Nzuri.
Unazungumza na Frank Charles Gibebe kutoka SportPesa. Nazungumza na nani tafadhali?
Erasto.
Taja majina yako matatu, Erasto.
Erasto Dismas Floridi.
Aha, Erasto Nicolaus Floridi. Na wewe ni mkazi wa wapi?
Moshi Njoroni, Kilimanjaro.
Wewe unajishughulisha na nini ndugu yangu?
Na biashara.
Unajishughulisha na biashara? Biashara gani?
Ya duka.
Ya duka. Aha, safi sana bana. Umewahi kubashiri na SportPesa? Kwenye promotion yetu ya Jiongeze na M-Pesa, mwisho wa siku unashinda na SportPesa.
Naam.
Wewe ndiye mshindi wetu ambaye umejishindia TVS King Deluxe, bajaji mpya kabisa kutoka SportPesa.
Kaka. Sasa sijaamini bosi wangu.
Unajisikiaje?
Nasikia raha sana.
Tutakutafuta punde kukueleza kwa jinsi gani TVS King Deluxe itakufikia bila kutoa hata senti 5 hapo hapo ulipo. Hii ndio jackpot kubwa kuliko jackpot nyingine yoyote. Ukitupia ubashiri wako kwa timu zako 13 ukatiki, basi maisha yako yanabadilika kabisa. Tazama hapo kwenye skrini yako namna ambavyo mpunga unatamanisha huo. Kazi kwako sasa kubashiri na SportPesa. Lakini hapa ndio unakutana na michongo ya kutosha kuliko sehemu nyingine, ambapo kuna mchongo ambao wewe unaweza ukawaalika marafiki. Na kumbuka, kila rafiki mmoja unayemwalika basi unatengeneza shilingi 2000. Unayemwalika ni lazima atume neno rafiki kwenda 15888, na hii ni lazima awe ameshatupia ubashiri wake ndani ya SportPesa. Kwa siku ya leo ndio tunafika tamati. Kumbuka tutakuwa hapa siku ya Jumatatu ambapo kuna mshindi mwingine atajishindia TVS King Deluxe na kumiliki mtaji. Mimi naitwa Frank Charles Gibebe, mwenzangu Happiness Wandela yeye anasema ni mkoa kwa mkoa kuhakikisha washindi wetu wanafurahia maisha na timu ya ushindi.